Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la Kiswahili na katika mada isemayo igizo. Katika sura hii utasoma na kuandika igizo, pia utaeleza wazo kuu na fundisho katika igizo hilo. Utajifunza matumizi ya nafsi na nyakati katika kauli halisi na kauli taarifa. Utaweza pia kuandika habari kwa kutumia nafsi na nyakati. Kama kwanza, kuna maswala ya kufikiria ambayo swali la kwanza nasema kwamba je, ulishawahi kuangalia igizo lilikuwa linahusu nini? Je, ulishawahi kuangalia igizo na igizo hilo lilikuwa linahusu nini? Swali la pili, wahusika walikuwa kina nani? Swali la tatu, je, wewe ulishawahi kushiriki katika igizo? Baada ya hapo tutaangalia igizo letu ambalo linahusu maskini Tukutu. Inaweza kusema kwamba sauti ilisikika ikituarifu kuwa tayari igizo linaanza. Watu wote walikuwa kimya kabisa. Mara pazia lilifunguliwa, wahusika wote wa igizo hilo walionekana jukwaani wakiwa wameganda kwa mtindo tofauti tofauti. Watazamaji wakapiga kelele za shangwe kwa walichoona. Tukiangalia katika picha yetu tunaona kwamba hawa ndio washiriki. Baada ya pazia kufunguka, tunaona kwamba kila mshiriki aliweza kuuganda kwa mtindo wake tofauti aliyoujua yeye. Tunaona mshiriki wa kwanza ameweza kuganda kwa staili yake, mshiriki wa pili na washiriki wengine kama tunavyoona katika picha yetu. Inaendelea kusema kwamba kiongozi anaanza kusema igizo letu linahusu mtoto mtukutu aitwaye Tukutu. Tukutu alikuwa hawasikilizi wazazi wake, walimu na hata wanafunzi wenzake. Nini kitatokea? Tusimalize utamu, tujionee wenyewe. Waigizaji wote tunawakaribisha wote kujionea mambo mazuri tulioandaa. Karibuni sana. Wahusika wote walijitambulisha uhusika wao na pazia linafungwa. Watazamaji wote walipiga makofi, vigelegele na mbinja. Muda huo huo pazia linafunguliwa. Tukutu, Tukutu, amka uende shule. Mama Tukutu aliweza kumwamsha Tukutu. Ah mama, mambo gani hayo? Mbona unaniharibia usingizi? Mama, mwanangu, mbona siku hizi umebadilika? Tabia yako imekuwa ya ajabu. Tukutu, mama, nitakwenda shule baadaye. Mama, wewe unasemaje? Haya, oga haraka, kunywa chai, nenda shule. Tukutu anakubali, anakwenda kuoga, anakunywa chai na kuondoka kwenda shuleni. Mwalimu, Tukutu, kwa nini umechelewa? Mwalimu Tukutu akajibu na kusema kwamba mwalimu, nilikuwa naumwa tumbo. Mwalimu akajibu, haya, ingia darasani haraka, kisha andika maswali yaliyopo ubaoni ni ya somo nililowafundisha jana. Tukutu, mwalimu, mimi sina kalamu, siwezi kuandika kwa sababu sioni ubaoni. Tukutu anatoa sababu nyingi. Mwalimu, haya, kalamu hii hapa. Sasa nataka ujibu maswali katika daftari lako. Mwalimu anaondoka, Tukutu anabaki akiwasumbua wenzake darasani. Kisa, ninataka unijibie maswali yote. Tukutu, usipofanya hivyo nitakupiga. Tunaona kwamba Tukutu anamwambia mwenzie ambaye anaitwa Kisa kuwa amjibie maswali yake yote, na asipofanya hivyo angeweza kumpiga. Kisa anamjibu Tukutu akisema kwamba jibu mwenyewe, siwezi kukujibia. Tukutu anafanya fujo darasani. Anawanyang'anya madaftari ili anakili majibu ya wenzake. Wenzake wanakataa. Yeye anaanza kuwapiga. Masikitiko. Akielekea ofisi ya walimu Kutoa taarifa kwa mwalimu. Mwalimu, Tukutu anatusumbua darasani, anatupiga na kutunyang'anya madaftari. Mwalimu anaingia darasani. Tukutu, njoo ofisini haraka. Tukutu anamfuata mwalimu. Tukutu una nini wewe? Kwa nini unawasumbua wenzako darasani? Mwalimu anamfokea Tukutu. Tukutu anajibu na kusema, mwalimu, mimi sitaki kusoma. Tukutu anarusha mikono. Mwalimu, nenda nyumbani kamwite mzazi wako. Tukutu anarudi nyumbani. Njiani anakutana na rafiki yake Kiduku. Ha, Tukutu, unakwenda wapi? Twende huku ukatulize akili. Tunaona kwamba baada ya kwa Tukutu anakutana na rafiki yake Kiduku, Kiduku anamshauri Tukutu waondoke ili akatulize akili. Tukutu anamjibu rafiki yake Kiduku na kusema kwamba sasa rafiki yangu Kiduku, unataka twende wapi? Kiduku anamjibu na kusema, twende nikupeleke sehemu moja ukafurahie ulimwengu. Tukutu anakubali na kumfuata Kiduku. Tukutu, sehemu hiyo ina nini cha kunifurahisha? Kiduku, wewe fuata nyuki ule asali, utafurahia tu. Wote wanacheka. Ha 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 ha. Wanafika uchochoroni, sehemu iliyojificha ambayo Kiduku hukutania na vibaka wenzake. Tukutu, hapa umepajuaje? Mbona panatisha? Sasa uko hatarini kwa usalama wako. Kwa usalama wako toa ulichonacho. Kiduku anamkwida na kutaka kumnyang'anya begi la shule, lakini Tukutu analing'ang'ania begi lake. Kiduku anapatwa na hasira, anampiga mateke na vichwa. Tukutu anaanguka chini. Kiduku anachukua begi, anatupa madaftari chini na anaondoka nalo. Tukutu anabaki amelala pale chini. Wanafunzi wakiwa wanarudi nyumbani, njiani wanakutana na mbwa mkali, anawafukuza, wanakimbia. Wanakimbia pande tofauti tofauti. Mmoja wao ambaye ni Shaun anajikuta kwenye kichochoro ambako Tukutu ameachwa. Shauri anashtuka na kuanza kuita, Tukutu, Tukutu, umefanya nini? Amka! Aliita kwa sauti. Tukutu akiinuka. Saa moja kamili Kiduku amenipiga na kuninyang'anya begi. Ama kweli usilolijua ni kama usiku wa giza. Shauri, twende upesi nikupeleke nyumbani, hapa si mahali salama kabisa. Wanaondoka wote kwenda nyumbani, huku Tukutu akichechemea na uso wote ukiwa umevimba. Shauri, rafiki yangu Tukutu, umekuwa mkaidi sana, umsikilizi mama yako, walimu na hata wanafunzi wenzako. Tabia yako hii italeta madhara katika masomo yako na maisha yako kwa ujumla. Kuanzia sasa anza kusoma kwa bidii kama mimi, watu watakupenda. Tukutu, asante sana kwa ushauri wako. Nitawaomba msamaha mama, walimu, kisa na wanafunzi wote niliowakosea. Ama kweli akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki wa kweli. Pazia linafungwa na watu wanapiga makofi na vigelegele. Baada ya kuangalia igizo hilo fupi linalomuhusu Tukutu ambaye alikuwa ni mtoto mtukutu na baadaye aliweza kujirekebisha na kujutia yale yote aliyokuwa akiyafanya. Taangalia zoezi letu kwa ufupi ambayo itakuwa inatukamilishia somo letu kwa siku ya leo. Swali la kwanza sema kwamba igizo hili linahusu nini? Swali la pili, Tukutu alikuwa na tabia gani? Swali la tatu, Tukutu alinyang'anywa nini na Kiduku? Swali la nini? La nne, nani aliyemkuta Tukutu kichochoroni?
Swali la tano, kama wewe ungekutana na Kiduku ungemwambia nini? Swali la sita, wahusika gani majina yao yanaendana na matendo yao na kwa nini? Kwa hiyo tutaweza kumtaja mhusika ambaye ameweza kutajwa katika igizo hili, na baada ya kumtaja mhusika utaandika ni kwa nini jina lake linaendana na tabia yake. Swali la saba, katika igizo hili ungependa kuwa kama nani na kwa nini? Kwa hiyo utachagua mhusika ambaye wewe unavutiwa naye na unapenda kuwa kama yeye, na baada ya kuchagua jina la mhusika huyo unatakiwa kuandika sababu inayopelekea wewe kutaka kuwa kama yeye. Swali la nane, igizo hili linatufundisha nini? Na baada ya kuangalia maswali yote hayo nane, hapa tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Asanteni, tukutane tena katika kipindi kijacho.
Purchase your tracks